Ko.
Ah, jomba,
Vipi mjomba, vipi mjomba? Mjomba nitakuweka mjomba.
umeacha mazoezi, umeacha.
Niko vizuri we.
Niambie.
Mjomba bwana, kwanza una kifua mjomba?
What happened?
Yaani nakuuliza unaweza kuhifadhi kitu moyoni?
Sasa mjomba, mimi
Sijui nakwambia kitu mwisho wa siku nakisikia kwa majirani uko mara Mogella Mbeya.
kwanza sijakwambia mimi usalama.
Acha bwana.
Nimekaa sana pale Magomeni sana nyuma kota.
Mjomba, mshubiri kajua wewe kwani kwenye kundi la watu wazito na wewe upo.
Ah, sema mabati mjomba, natoka kukata gogo na ndio umefika mguu wako mzuri.
Mimi si mtu mkubwa mjomba. Mimi mtu mkubwa.
Karibu, karibu.
Bwana mjomba, kuna kitu nataka nikuambie. Ndio maana nilivyokuja tu hapa nikakuuliza mjomba, unaweza kukaa na kitu?
Siri.
Mimi nitakuja kupigwa mimi.
Salama, salama.
Nitakuja kupigwa mimi.
Maanake umenjika.
Ni maisha gani niliyochagua? Mbona maisha ya bananga. Naelewa. Unajua mjomba, barabara zetu hizi sisi haziko vizuri hapa mitaani, wewe mwenyewe unajua.
Nasikia ongea.
Ndio nakwambia barabara zetu haziko vizuri, afu mkuu wa mkoa anazingua, unajua.
Hapo sasa asikii.
Mjomba bwana, mimi nataka nichukue pikipiki ya mkataba. Nataka nichukue pikipiki ya mkataba. Afu mjomba, mtu anakuelekeza eti anakaa airport kwa nyuma. Eti unakaa wapi? Nakaa airport kwa nyuma. Sasa useme tu Yombodovya au Buza.
Sasa usimuogope, kaingia ndani asikii. Ongea, ongea.
Najua mjomba, nilikuwa nasema hapa kawasha moto shemeji, mazingira haribu.
Yaani hiyo achana nayo wewe, niambie ulichokuwa unataka kusema.
Mjomba, hapa kodi unalipa shilingi ngapi?
30,000.
Sasa mjomba, si uhamie kwangu kodi 55,000. Chumba kama chako ni hivi hivi hadi mazingira.
Sasa hapa 30,000 kwako 55,000 huoni kama hela kubwa?